Familia inayosali pamoja.
Huishi pamoja.
Nikusalimu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume wa Familia, Holy Cross Family Ministries Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya pili katika novena yetu ya familia kuombea amani na umoja katika familia zetu. Na leo tutaendelea na kipindi chetu, na hapo bila kupoteza wakati nitamkaribisha mwenzangu Jerome Ernest Masi kwa ajili ya kutupitisha kwa kile alichokiandaa siku ya leo kwa ajili yetu. Karibu mtazamaji, ungana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jerome Ernest Masi.
Nashukuru sana ndugu Clement Malingo.
Naam.
Asante kwa ukaribisho. Habari za wakati huu. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja Basi kama tulivyoanza jana sehemu ya kwanza ya kipindi chetu juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ni mwanzilishi wa utume wa familia ulimwenguni.
huishi pamoja.
Leo tunaendelea siku ya pili ya novena yetu kama alivyosema mtangulizi kwamba ni kuombea amani, umoja, upendo na mshikamano katika familia zetu, tukimkumbuka pia mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ndiye alianzisha hiyo inaitwa familia kusali pamoja. Basi jana tulizungumza sehemu ya kwanza, tukaangalia kuzaliwa kwa Patrick Peyton, tukaangalia familia yao kwa ujumla walikuwa wangapi, tukaangalia aina ya familia ambayo Peyton alizaliwa. Kwa hiyo leo tunaendelea na sehemu ya kuangalia pia, sehemu yetu ya pili itaendelea kuangazia maisha yale ya kifamilia ya Patrick Peyton.
Sawa.
Na ukitazama ndugu mtazamaji, maisha ya huyu mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton, maisha yao hayakuwa tofauti sana na maisha yetu ya Afrika kwa sasa. Kwa sababu hata katika maisha ya familia walikuwa na umaskini wa kawaida kabisa kama tulivyo nao sisi. Na maandiko na document mbalimbali zinaonyesha kwamba ilikuwa ni familia ambayo hata mchakato wa kulipa ada ya Peyton ulikuwa ni mgumu. Nyumba waliokuwa wanaishi kipindi kile ilikuwa ni nyumba ya makuti kabisa. Yaani ni nyumba ya makuti ambayo imejengwa kwa mfumo ambao hata sisi Afrika sasa tunao mfumo. Lakini tukiangalia walikuwa ni watu ambao ni wakulima. Na walikuwa na shamba karibia ekari 12. Na zile ekari 12 walikuwa wanalima hiyo hiyo familia ya Peyton. Ndio maana tuliona jana kwamba Peyton huyo alikuwa ni mkulima, alikuwa anasaidia na wazazi wake katika kulima na kawaida. Kwa hiyo inatupa pia picha sisi ambao tunaishi kwenye familia za sasa kwamba umuhimu wa ule umaskini tunauona tunao katika familia na tunaambiwa kwa familia ya Peyton walikuwa ni wamaskini kiuchumi, lakini hawakuwa maskini kiroho.
Kiroho.
Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa tuwe na huo mtazamo wa namna hiyo hiyo kwamba pamoja na hali yote ya kiuchumi tulionayo kwenye familia yetu isiathiri hali yetu ya kiroho. Kwa maana ya kwamba maisha ya familia, kusali pamoja, kutendeana mema na mambo kama hayo. Walikuwa ni wakulima, walikuwa na shamba la viazi, na hata Peyton tunaona kwamba alikuwa ni anawasaidia na wazazi wake na hata majirani wengine alikuwa anawasaidia kwenye mchakato huo.
Kama hizo. Sawa, kwako mtazamaji, kama unavyoona kwamba maisha ya kawaida yanaweza kuzaa maisha mengine mazuri zaidi mbele ya safari. Cha msingi ni kukaa vizuri na Mwenyezi Mungu. Haijalishi upo katika hali gani, uwe ni tajiri ama maskini. Na Mungu wetu tunaambiwa siku zote yeye haangalii kati ya utajiri wala umaskini. Yeye yuko na watu wote, wote ni wa kwake. Labda mtazamaji angetamani kujua zaidi hawa wazazi wa Patrick Peyton walikuwa ni wazazi wa namna gani, hasa tunapozungumzia katika kutunza familia, walikuwa wanafanya wajibu wao ama walikuwa ni wazazi wa namna gani?
Asante ndugu Clement. Kiukweli familia ya Peyton au wazazi wake tunaambiwa walikuwa ni wazazi wa wajibikaji. Kila mmoja alikuwa anawajibika kwa nafasi yake. Nilikuwa natazama hiki kitabu hapa. Kimeandika mambo mazuri sana kuhusu Padre Patrick Peyton na maisha yake. Humu ndani Peyton mwenyewe anakiri kwamba alikuwa na baba ambaye anatimiza wajibu wake bila kulalamika. Alikuwa na baba ambaye alimfundisha kuwajibika. Alikuwa na baba ambaye alimkumbusha majukumu yake. Alikuwa na baba ambaye alimfundisha. Kwa hiyo leo hii tunautuma familia kwa sababu tulikuwa na baba ambaye ni baba yake Peyton, ambaye ndio Peyton mwenyewe sasa.
Peyton mwenyewe.
Yani baba yake Patrick.
Patrick, sawa.
Ambaye alikuwa ni baba kwa maana ya kwamba anajua wajibu wake na jukumu lake katika familia na anautimiza bila kulalamika. Hilo ni somo pia na fundisho kwa wababa katika familia za sasa, kwamba tuchukue wajibu wetu, tutimize wajibu wetu, tutekeleze majukumu yetu katika familia bila kulalamika. Anasema alikuwa ni baba ambaye alikuwa anahakikisha kwamba familia inapata mahitaji ya msingi yanayohitajika pamoja na hali ya umaskini na ugumu ambao alikuwa nayo. Na ni baba ambaye alikuwa anashirikisha wanafamilia katika mambo mbalimbali. Mama yake Peyton anakiri kwenye video moja ambayo ukiangalia kwenye mitandao kwenye YouTube inaonyesha kabisa kwamba anakiri kwamba mama yao mara nyingi ndio alikuwa anawafundisha kusali.
Kusali.
Yaani hata ile tangia akiwa mdogo, Salamu Maria, Baba Yetu, zile sala za kawaida za familia, ambaye alikuwa anamfundisha sana sana ni mama. Na mama alikuwa anawakumbusha sana familia katika kufanyaje? Kusali. Lakini anasema pia kwamba mama yake, anasema alikuwa ni mama wa kipekee. Kwa sababu katika malezi na makuzi, unajua mama ana nafasi kubwa sana katika malezi na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo Peyton anasema wazi kwamba mama yake alikuwa ni mama ambaye ni wa kipekee kwa maana ya kwamba alikuwa anajua kuilea familia kama alivyokuwa mama Bikira Maria. Alikuwa anajua watoto wake na namna gani, wanahitaji nini, alikuwa anajua tabia zao na wafanyeje ili waweze kukaa kwenye mstari mzuri. Na hili ni somo pia kwetu ndugu mtazamaji kwamba maisha tulionayo katika familia zetu lazima pia mama kama mama atambue yeye ni nani katika familia, ana jukumu gani na wajibu gani, ili pengine katika familia zetu watokee Peyton wengi, akina Patrick Peyton wengi zaidi wanaohamasisha kuhusu mambo ya sala ya familia na familia kukaa pamoja. Kama tunavyoona pia kwamba katika ile Injili ya Yohane 17 mstari wa 21 tunahimizwa kuhusu upendo, umoja, familia kukaa pamoja, na sisi wenyewe kuwa ni watu wa umoja na mshikamano. Kwa hiyo nafasi ya mama ni kubwa sana pia katika kuleta huo umoja na mshikamano katika familia. Kwa hiyo ni katika kipindi chetu cha leo pia tuwahamasishe tunavyoendelea kwenye siku ya pili ya novena ya kuombea amani, umoja na ushirikiano katika familia, basi kila mmoja atakayetazama video hii aweze kutafuta namna ya kuleta huo umoja, upendo na ushirikiano katika familia yake.
Naam, kwako mtazamaji wetu wa kipindi hiki, unaona jinsi mambo yanavyokuwa na maana, hasa pale ambapo kila mzazi anatambua wajibu wake kwa nafasi yake. Usichanganye majukumu ya baba yabaki ya baba, majukumu ya mama yabaki ya mama. Usichanganye majukumu ya baba ukampa mama au majukumu ya mama ukampa baba, utaharibu. Basi kwa kumalizia, kwa ajili ya mtazamaji wetu Jerome Ernest Mmasi, unampatia ujumbe gani katika siku hii ya pili ya novena ambayo tunamwasa na kumkumbusha aendelee kusali pamoja na familia kwa ajili ya kuombea amani pamoja na umoja? Ni kitu gani ambacho unampatia cha mwisho kabisa akifanye katika familia, hasa kadiri tunavyoendelea na hii novena mpaka siku yetu ya tarehe ya mwisho?
Nashukuru ndugu Clement, na ujumbe wangu kwa na wosia kwa mtazamaji ni kama tulivyoona huyu baba yake na mama yake Patrick Peyton, kwamba katika familia zetu tuhakikishe kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake bila kulalamika, bila kunungunika. Na kama ulivyosema, kuna majukumu ya baba, kuna majukumu ya mama. Ikitokea umemsaidia jukumu au umesaidiwa jukumu, ni kwamba umesaidiwa, ni la kwako.
lakini
Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba katika ndoa na familia nyingi tuache kulaumiana, tuache kushutumiana, tuache ile manunguniko, bali tuyachukulie yote kwa upendo na tufanye kazi kwa pamoja, tutimize kila mmoja wajibu wake, lakini wakati huo huo tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu ndio pointi yetu ya msingi, kupitia sala ya familia ambayo ndio rosari ya nini?
Ya familia.
Kwa hiyo hata pale ambapo tunakutana na ugumu au mmoja labda ni mke au mume ameenda kutimiza wajibu wake, tusikimbilie kulalamika na kunungunika. Kwanza turudi kwa Mungu, lakini pia tusaidiane ili tuweze kuwa na familia bora zenye umoja na mshikamano.
Asante sana Jerome Mmasi. Mtazamaji, ni nini niseme nini tena kwako? Zaidi sana tunakusihi endelea kukaa nasi Na kuyakumbuka na hasa kuyafuatilia haya ambayo tunakuletea kwako. Niliyekuletea kipindi hiki si mwingine ni Clement Malingo wa Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu, nikiwa na mwenzangu Jerome Ernest Masi. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine tena.